Kuboresha muundo wa utumishi huu lazima itoke kwenye karatasi ije kwenye uhalisia, waone matokeo yake na wayaone sasa wakati wa serikali hii na wakati wa Mheshimiwa Waziri, utaacha legacy kubwa sana ya kuwasimamia sekta mbalimbali za utumishi kufanya kazi hii. Jambo la pili lililoelezwa kwamba baadhi ya waajiri hawatekelezi muundo mpya, hawawapangii waandishi waendeshe ofisi majukumu ya kazi zinazoendana na kazi zao au na taaluma zao. Badala yake wanawapangia kazi nyingine tofauti na kile walichosomea. Huu nao si sawa. Hili nalo si jambo la kusema tukalifanyie kazi. Mheshimiwa Waziri, kama muundo tumeupitisha wenyewe, tukautangaza wenyewe, na hawa tukawahamasisha wakaenda kusoma, inakuwaje baada ya kurudi kusoma zawadi yake ni kumpangia kazi nyingine? Haiwezekani. Ni muhimu yule ambaye amesoma kufikia hatua fulani basi apangiwe kulingana na qualification yake. Mfumo wa sasa hivi ni mfumo wa kidijitali wa matumizi ya kompyuta, vishikwambi ambavyo kwa pamoja vinarahisisha utendaji kazi wenu. Ni jukumu lenu, kada yenu ya watumishi, waandishi na waendesha ofisi, kuhakikisha kuwa mnabobea katika fani yenu, mkitambua kwamba vifaa hivyo ndivyo vitendea kazi namba moja kwenye kada yenu, na hivyo ni muhimu mkafahamu matumizi yake sahihi. Hakuna aibu kubwa unakuta wewe mwandishi mwendesha ofisi, kuna program fulani kwenye kompyuta huijui, ila bosi wako yeye anaijua kuliko wewe. Akikupa kazi unamrudishia bosi, fanya mwenyewe. Ndio maana tunasema mchukue nafasi hii kubadilishana uzoefu, mjiendeleze ili muende sambamba na mabadiliko ya teknolojia.
Nukta TV.